Kwa nini haya tunayafanya? Kwa sababu ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, namna kilivyotuandaa sisi viongozi wake, kwa maana tunatakiwa ya kwamba tuenende katika misingi ya kuwaongoza watu ili tukiwa tumeambatana na maadili yale ya Kitanzania na ya kidini. Lakini la pili, mwaka 2020 tulisimama kwenye haya majukwaa, na tuliposimama tulikuwa tuna ajenda kubwa nne. Ajenda ya kwanza ilikuwa barabara, ajenda ya pili ilikuwa barabara, ajenda ya tatu ikawa barabara, ajenda ya nne kituo cha afya, ajenda ya tano kwa maana ya sita ikawa ni kuhusiana na swala mtambuka la mto China. Lakini ndugu zangu, leo tumefika mwaka 2025, hali ya kuwa sisi mliotuamini Chama cha Mapinduzi, wakati mnatupa dhamana ya kuongoza katika miaka mitano tunaokwenda kumaliza au tuliomaliza, tulikuwa tuna lami kwa kata ya Makurumla kilomita 0.1, ni sawasawa na hakuna, kwa maana hata lami ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa miaka ya nyuma zote zilikuwa zimekufa. Na moja kati baada ya kuingia tukakutana na mradi wa kwanza ambao ulikuwa kwa wenzetu wa Kinondoni wa DMDP awamu ya kwanza ukiwa unamalizika kutoka Mabibo mwisho kuja Madoto, ilitakiwa ikate kulia kwenda kituo cha polisi iende mpaka Kigogo na kwenda kufumua barabara ya Kigogo. Lakini kwa hekima na miongozo ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, leo tunasimama kwa kinywa kipana ya kwamba tuko mwaka 2025. Leo kata ya Makurumla tuna lami ya kilomita 7 na mita 210. Nani kama CCM? Lakini kwenye hiyo inaanzia barabara ya Kagera Phase Kigogo, ambapo ni mradi uliokuwa hot cake. Kama tusinge uchangamkia, ni wazi ilikuwa inakula kwetu. Lakini leo wananchi waliokuwa maeneo ya kwa Jongo, waliokuwa maeneo ya Mianzini, waliokuwa maeneo ya Kagera pale kwa mamangu Zaituni Mwakangale, waliokuwa maeneo ya Kimamba kwa mwenyekiti Abdalla Mchela, leo hata sindano idondoke saa 8 usiku wana uwezo wa kuiokota. Kwa maana gani? Leo tumejenga barabara ya kiwango cha kisasa, lakini na vile vile na taa za barabarani. Lakini eneo la pili, mwaka 2020 tulikuja kusimama kwenye haya majukwaa, tukawaomba mtupe ridhaa. Changamoto kubwa kwa wakazi wa kwa sisi kwa sisi kwa Jongo Kilima Hewa ni barabara ya Midizini, ni barabara ambayo imetutesa kwa muda mrefu na tukaiahidi kwa mbwembwe, na wengine wakanipa na jina bwana DMDP huyo ameanza. Sasa tusipoisemea miradi ya Mama Samia tukasemee miradi ya nani? Leo naomba niwape taarifa, barabara yetu ya Midizini kwa maana hii ilipo Kilima Hewa hapa tulipo sisi kwa sisi kwa Jongo, tayari mkandarasi ambaye ni kampuni ya China Road and Bridge Corporation anaingia site wakati wowote, kwa sababu alipewa kazi kata ya Sinza, kamaliza Sinza C, amepewa kazi ya kwetu hapa, amepewa barabara ya Tip Top kwa maana kuanzia Peninsula kwenda Bitikaenga, ambapo hapa na diwani wake yupo hapa Mheshimiwa Ali Ibrahim. Haya tunayasema kwa kinywa kipana. Tunaomba kama mlivyotuamini mwaka 2020, twendeni mkatuamini tena mwaka 2025. Na inaweza ikawa mpaka kufika Disemba tu Januari mwaka ujao, kasheshe hii kadhia tulionayo itakuwa ni historia, tutaendelea na changamoto nyingine. Hapo vipi? La pili ambalo tumekuwa tukisema sana, rafiki yangu Mzee Rajabu alisema hapa, Huu mto China ulitaka mpaka kuniua, lakini na ameisema vizuri, mradi wa mto hasa mto China ni mradi mtambuka, huwezi kuuomba kama unakemea mapepo. Kwanza unatakiwa ukae kwa utulivu, kwa kulingana na kwenda ukaenane na miradi ya serikali, tujenge hoja na kisha kupata improvement. Leo tunasimama tena hapa, yoyote yule ambaye anawaambia tena, na kuna kampeni wengine wanapita na kuambia ni mfereji sio mto. Mimi ndio mlionipa dhamana na nimepigania, na waambia ni mto na unajengwa ndani ya miaka 5 tunakwenda kuitekeleza hii. Kubwa tunawaomba tarehe 29 mtuamini. Lakini mwaka 2020 tulisimama kwenye haya majukwaa, kilio kilikuwa ni kituo cha afya. Leo kwenye kituo cha afya kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna labor ward ya kuingia kina mama wawili kwenye kitanda, lakini anaingia ndani kujifungua ni mmoja. Leo tuko mwaka 2025, halmashauri yetu kupitia serikali kuu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga hoja ikaleta shilingi milioni 388. Leo kwa furaha kubwa kabisa jengo la afya la mama na mtoto limekamilika, mwenge umekuja kupruvu, na hapa mpaka ninavyosimama tayari kina mama 16, no, mpaka kufika jana kina mama 26 wamejifungua kwa njia ya operation kupitia kituo chetu cha afya. Achana na wale wanaokwenda kujifungua kwa njia ya kawaida. Na huduma bora iliyokuwa katika kituo chetu cha afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayasema kwa kinywa kipana, tunapokea wagonjwa kutoka Buza, kutoka Mbagala, wakisema ukienda Makurumla ni kama hospitali ya binafsi, kwa maana huduma yake, vitanda vya kisasa na usafi uliokuwa kwenye wodi. Nani kama CCM? Jambo moja tunawaomba, tunaanza mchaka mchaka wa mwaka 2025 kwenda 2030, huku tukiwa tunawaomba ya kwamba mtuamini ili twende kwa pamoja tukaimarishe sekta ya elimu, ambapo kwa miaka 5 sekta ya elimu tumeitendea haki ndani ya kata yetu. Rais Samia ameleta milioni 160, imejenga madarasa 8 pale sekondari, lakini pia serikali kuu ikatoa hiyo ya Rais Samia ikaleta milioni 120. Ni la Kitwana Kondo yuko wapi hapa? Ndiyo mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya Karume awali, ndiyo aliyosimamia mchakato. Leo kuna madarasa mapya 5 shule ya msingi Karume, 6. Lakini ukienda Mianzini tumetumia mapato ya ndani, tumefanya ukarabati na kuhuisha madarasa yaliyoonekana hayafai. Na hapa tunaondoka tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Shule yetu ina bajeti ya mwaka 2025-26 ya milioni 153, lengo kwenda kuimarisha miundombinu ya madarasa.
We love you, we need you, and we respect you. 5 years to you. God bless you, Dad. Do you understand?
I understand and thank you very much. Jambo moja, mwaka 2025 tunawaomba twende tukasimame tukiamini tena Chama cha Mapinduzi. Leo ndani ya miaka 5 yapo tuliyoyafanya mengi. Tumeimarisha vivuko hapa Kilimahewa. Kipo kivuko hapa chini kwa Mohamed Omari kilikufa. Tumetumia rasilimali za mfuko wa jimbo kwenda kufanya ukarabati pale. Lakini vivuko California kule vyote vilikufa. Tumefufua kituo cha polisi ambacho kilikufa. Nani kama CCM? Tunahitaji mtuamini tena miaka 5, ndugu zangu. Twende tukafanye kazi. Kazi yenyewe ni kwenda kujenga hoja.
Kwa maslahi ya wananchi wa kata ya Makurumla.